Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Tanzania CGP Mzee Ramadhani amefunga mafunzo ya uongozi wa juu ndani ya Jeshi la Magereza na uongozi wa daraja la pili. Mafunzo hayo yamefungwa katika chuo cha magereza Ukonga, Dar es Salaam, huku wahitimu wakiwa 52. CGP Mzee ameyasema haya.
Kilichofanyika leo ni kufunga mafunzo ya uongozi wa juu ndani ya Jeshi la Magereza na uongozi daraja la pili. Napozungumzia uongozi daraja la pili ni kuwapandisha askari kutoka kada NCO kuingia kwenye ofisa, yaani kuwa wakaguzi wasaidizi wa Jeshi la Magereza. Na kwa mujibu wa taratibu zetu za kiutendaji, wakaguzi wasaidizi ndio ngazi ya kwanza na Jeshi la Magereza. Wana jukumu kubwa sana kuwasimamia na kuwaongoza askari kwa maana ya NCOs. Wao zaidi ndio ni kiungo kati ya askari na maafisa wa juu wa jeshi. Kwa hiyo wana umuhimu mkubwa katika kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa siku ya leo ninajidai kwamba nimepata watendaji wapya ambao wana hari, watakwenda kuongeza chachu ya utendaji uliotukuka ndani ya Jeshi la Magereza ili kuweza kufikia malengo ya Jeshi la Magereza, kwa sababu Jeshi la Magereza kutokana na majukumu yake makuu ya kuwapokea na kuwahifadhi salama wahalifu na kuwarekebisha. Sasa haya ili yaweze kutekelezeka, basi lazima niwe na timu ya watu ambao wanajua nini tunapaswa kukifanya katika kutimiza malengo au majukumu haya.
Pengine kamanda, sasa hivi kuna utoshelevu wa askari wa kutosha hususan katika jeshi la magereza ili kuweza kufanya kazi hiyo, na waliohitimu leo ni wangapi?
Katika Jeshi la Magereza, uhalisia mahitaji. Sasa hivi tupo karibu maafisa na askari 14,000 kama na 200. Mahitaji halisi ni karibu maafisa na askari 29,000. Lakini nashukuru serikali ya awamu ya sita imejitahidi na inaendelea kila mwaka kutuongezea idadi ya askari. Kwa mfano, kwa mwaka jana 2022 tarehe 15 mwezi wa 7 walihitimu jumla ya askari wapya 700. Mwaka huu tarehe 17 Machi walihitimu askari wapya 1241 ambao tayari wapo katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hiyo nashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akivijali vyombo vyake vya ulinzi na usalama na kuviwezesha kadri inavyowezekana. Kwa hiyo nina imani kwa moyo huu wa Mheshimiwa Rais na namna anavyoendelea, itafikia siku lengo litatimia la kuwa askari na maofisa wanaohitajika kwa idadi kuwepo ndani ya Jeshi la Magereza.
Na kamanda, pengine utueleze hapo nyuma kulikuwa kuna kauli kwamba ili uweze kujiunga na jeshi la magereza lazima umepitia JKT. Sasa ikawa kidogo imezua zua gumzo kidogo. Pengine kigezo gani ambacho sasa hivi inabidi kiweze kuzingatiwa katika hilo?
Sharti la anataka kuajiriwa ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama kupitia JKT ni sharti ambalo limewekwa na serikali. Kwa nini limewekwa? JKT tunapeleka vijana wanakwenda kwa kujitolea, walio wengi na wengine baada ya kumaliza kidato cha sita. Kule JKT wanafundishwa, pamoja na mambo yote ya msingi yanayofundishwa ni uzalendo, kijana kuipenda nchi yake, kuwa tayari kuitumikia nchi yake, kwa maana nyingine we tayari kufa kwa ajili ya Tanzania. Sasa kijana wa aina hii mimi nikimpata katika majukumu yangu atanisaidia kuliko kwenda kumchukua tu mtaani holela holela ambao hatujawaandaa, tuseme hatujawapika. JKT anatupikia vijana. Sisi kazi yetu ni ndogo tu kulingana na mahitaji ya chombo husika, kumrekebisha ili aendane na yale majukumu ambayo atakwenda kuyafanya. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya, ni sehemu nzuri kuwa na uhakika kwamba unapata vijana kwanza wenye wito, wenye mapenzi na nchi yao. Kwa hiyo bado lipo, na hata ambao hao waliokutajia waliomaliza mafunzo wote tuliochukua kutoka JKT na wengine tutakaochukua kutoka JKT. Kwa hao waliohitimu leo, kupanda cheo ni kuongezewa majukumu, wala sio starehe. Kwa hiyo tayari Fanya kazi kwa moyo wote bila kujali muda. Muda wote tayari kutekeleza majukumu ambayo watapaswa watapewa kuyafanya kwa lengo la kuimarisha au kulinda ulinzi na usalama wa maeneo yetu. Moja ya majukumu yetu ni urekebishaji. Sasa tunamrekebisha mfungwa kivipi? Tuna programu za urekebishaji ambazo zinahusisha shughuli za viwanda vidogo vidogo, shughuli za kilimo, mifugo, utunzaji wa mazingira na ujenzi. Sasa wafungwa wanatumika katika maeneo yote hayo. Lakini pia tuna shirika la uzalishaji mali na jeshi la magereza Shima. Shima na miradi mikubwa kuanzia ujenzi, mifugo, kilimo, viwanda. Sasa nguvu kazi kubwa inayotumika katika uzalishaji ni wafungwa tuliokuwa nao. Kwa hiyo wafungwa ambao tunawafundisha zile program za urekebu wanapata fursa sasa ya kufanya mafunzo kwa vitendo kupitia hii miradi chini ya Shima. Kwa hiyo wanashiriki kwa shughuli mbalimbali za uzalishaji na kwa faida.